Vifungo vyote viko under arrest na devil kwa roho ya kichawi. Hatushindi uchawi kwa kuchukua mapanga. Tunashinda uchawi kwa maombi ya vita, kupigana vita na roho za kichawi. Na uchawi unasimamiwa na wanadamu, hasa wasiokupenda, hasa maadui zako, hasa wapinzani wa mambo ya Mungu. Maanake kila kupigana na uchawi na kushinda ni kuendea mafanikio. Unaona mtu wameshaipiga miguu yake kwamba asiende kufanya chochote, apooze. Hao ni wachawi wasiotaka mafanikio ya mwana wa Mungu. Maisha ya wengi yamekatizwa kwa sababu ya uchawi. Biblia inasema usimruhusu mchawi aishi. Hebu sema kwa damu ya Yesu ninaua kila uchawi. Anatamka tena, sema kwa damu ya Yesu, kila mchawi aliyesimama mbele ya maisha yangu, sema kama nikufa na afe. Sema na hukumu mauti juu ya wachawi, juu ya waganga na wote wasoma nyota waliozuia mafanikio yangu. Sema kila mchawi aliyewahi kuzuia maisha yangu, sema leo na mhukumu kifo. Sema kuangamia na angamie, ili maisha yangu yawe huru. Sema sitamruhusu mchawi yoyote kwenye maisha yangu anizuie nisiende mbele. Sema kwa damu ya Yesu hakuna uchawi utazuia maisha yangu. Kila roho iliyosimama ya kichawi kukatiza maisha yangu kabla ya mwaka huu, sema haitafanikiwa. Sema roho ya kichawi iliyoinuka kama roho ya mauti, sema hailitani kusenda, narudisha kwa aliyetuma. Mara ya kwanza, maanisha tena, maanisha tena, anayetaka uzima, anayetaka uhai, anayetaka kuishi, anayetaka kuchanua, anayetaka kustawi, anayetaka afya njema, anayetaka biashara, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya kichawi, roho ya mauti, roho ya giza, roho ya kuzimu, hayo mapepo, hayo majini, nguvu za giza zinazozuia maisha yetu katika jina. Roho ya kichawi ni mama wa Lusifa kuharibu maisha ya watu. Roho ya kichawi ni mama wa Lusifa aliyewekwa duniani kuharibu destiny na hatima za watu. Ukiona hatima ya mtu ya mwana wa Mungu imeinuka, ameweza kupita kwenye level za kushinda uchawi. Uchawi una levels, una level ya uchawi ya ngazi ya familia. Ukishashinda kwenye level ya familia, watakuwataki kwenye mtaa. Ukishinda kwenye mtaa, watakuwataki kwenye kijiji. Ukishinda kwenye kijiji, watakuwataki kwenye kata. Ukishinda kwenye kata, mpaka level ya taifa. Kuna watu wamewekwa kama wachawi wa nchi. Kulikuwa watu kama kina mchawi Ilima kwenye Biblia. They are attack. Walikuwa wanataka apostles kama kina Paulo ili wasihubiri injili. Kuna mapepo ya kichawi yamewekwa kwenye mtaa. Lengo tu hataki kwamba injili isihubiriwe. Ninawahukumu kifo kwa jina la Yesu. Nasema ninawahukumu kifo kwa jina la Yesu. Kila mchawi anayezuia injili isihubiriwe, kama ni kufa na afya, aache na watoto wake. Na siruhusu hata uzao wake, naua kuanzia yeye, mke na watoto wake. Nasema imekwisha hiyo kwa jina la Yesu. Nasema nasimama kwenye madhabahu ya hukumu. Ninahukumu kila aina ya mchawi anayezuia injili isihubiriwe. Ninahukumu kila mchawi Aliyezuia maongezeko na ustawi wetu,